Kama mlivyosikia Zaburi 20, maandiko yanasema ule mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako.
Amen.
Ukianzia pale mstari wa kwanza anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Mungu akukumbuke mpendwa ulioko mahali hapa na wewe ambaye unanisikia huko nyumbani.
Amen.
Bwana akukumbuke siku ya dhiki yako. Siku ya dhiki yako Mungu akukumbuke. Lakini anasema akupelekee msaada toka patakatifu. Patakatifu pake. Patakatifu pake ni wapi? Ni mbinguni.
Amen.
Na Mungu kwa sababu ni roho, wapo watu ambao ni waaminifu na ni watumishi wa Mungu. Unaweza ukalala ukamwambia Bwana, wanijua. Ni kweli Mungu anatujua, lakini Mungu anachotaka ni useme. Una watoto pale nyumbani, kuna mtoto atakuja atakwambia mama, njaa inaniuma. Utaanza kumpa yule aliyekufuata kwa sababu utajua huyu ni mhitaji. Wale wengine utaendelea kuwasubirisha. Ina maana kama ni chai ipo pale nyumbani, utampa kwanza yule ambaye amekufuata na kukwambia kwamba mama, njaa inaniuma. Kwa hiyo Mungu anachotaka kusikia ni wewe kupeleka haja ya moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Utakapopeleka haja ya moyo wako, Bwana anasema atakupa msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Azikumbuke sadaka zako na kuzitakabari dhabihu zako. Leo wapendwa, tumekuwa ni watu ambao tuseme ni wagumu. Tukisikia swala la kutoa tunaona kama tunamneemesha mchungaji. Unapotoa sadaka yako usione kama umempa mchungaji. Haleluya. Hata mimi nawaambia watoto wangu, unapotoa sadaka toa ukijua kwamba unamtolea Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kwani mchungaji hakuna kazi nyingine za kufanya?
Amen.
Zipo, lakini kwa sababu anatumika na Bwana, amini kwamba unapotoa ile sadaka yako inenee, mwambie Bwana, ninaomba kupitia sadaka hii, ninaomba Bwana univushe kupitia sadaka hii Bwana, mwaka huu nikakuone kupitia sadaka hii Bwana, Mungu kanitoe katika madeni, Mungu kanitoe katika utumwa, Mungu kanitoe kutoka mkia kuwa kichwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Na Bwana atakuonekania.
Amen.
Jambo la msingi ni kuweka imani na moyo wako ukimwamini Kristo na kushikilia sadaka yako, ninakwambia mpendwa, utakombolewa kwenye mikono ya utumwa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nikimalizia kidogo hapo na muda wangu umekwisha, mimi nitatoa ushuhuda kidogo kupitia somo hili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka 2018 nilipita kwenye changamoto ngumu sana ya madeni. Ngumu mno. Yaani hayo madeni nikiorodhesha ni kutoka hapa labda na ile barabara ya kuingilia huku mnahitaji Mazimbo. Ni madeni, madeni, na nilikuwa nikiona mabenki, nilikuwa nanong'onezana na mume wangu namwambia pale hatujaingia kukopa, pale hatujaingia kukopa. Yaani ninafurahi kwamba pale nitaenda kukopa, nitachukua nani hati yangu ya nyumba nitageuza hivi naenda kukopa. Baadaye madeni yalisimama msururu, nikajikuta sina pa kushika. Haleluya.
Amen.
Nikawa nimechanganyikiwa, nasema sasa nyumba inaenda kuuzwa. Hapo tumeshauza biashara, tulikuwa na maduka mawili, tulikuwa tuna gari, vyote vimeuzwa na madeni bado yamesimama. Natumia akili zangu bado, yani sijui kwamba kuna kumweka Mungu na kuniondolea ile changamoto. Nikasema sasa hapa inakuwaje? Nikaanza kuuza vitu vya ndani, nikauza. Hatimaye tukafika sasa tunataka kuuza nyumba. Haleluya.
Amen.
Tunataka kuuza nyumba. Tukamwita mteja wa kwanza. Yule mteja wa kwanza alipofika akasema kwamba sidhani kwamba hii nyumba mnauza kwa kupenda kwenu, kwa sababu nikiangalia vitoto ni vidogo, nikiangalia maisha yenu yamepigika, hii ninaweza nikanunua nikajikuta nanunua na mimi madeni. Kwa hiyo sihitaji kununua. Tulimlaumu sana yule mteja. Tukasema huyu mteja ni vipi, katumwa nini? Tulimlaumu. Lakini kumbe kuna mahali tu Mungu aliona kwamba watoto wake tumepungukiwa kwa kutokujua nini? Kwa kutokujua maarifa na kulijua neno lake na kuliamini. Basi siku moja nikiwa niko nyumbani, sijui ni Mungu aliniletea malaika, akatokea mama mmoja.
Amen.
Yule mama alipofika, kwa sababu ndani tumeshauza kila kitu, hakuna chochote, yani tunakaa kwenye mikeka, watoto wangu wako hapa ni mashahidi. Yule mama anakuja, jua ni kali mno, lakini cha kushangaza pale pale wingu na nilikuwa sitaki kumuingiza ndani, nilikuwa nataka abaki hapo hapo nje tuongee tumalizane ya ndani na ajua mimi mwenyewe na watoto wangu.
Amen.
Sasa ghafla wingu likatanda mvua, utamwacha mgeni nje?
Asante. Hapana.
Ikabidi nimuingize ndani.
Ni Bwana.
Kumuingiza ndani, yule mama akakaa kwenye mkeka na mimi nikakaa, nikashangaa uchungu, nikaanza kulia. Hakunibembeleza, nililia mpaka ule uchungu wangu ulipoisha. Akaniambia niambie matatizo yako. Nikaeleza matatizo yangu, nikamwambia mama, sisi tulikuwa tuna hiki, Sielewi. Na hapo kanisani siendi. Shetani kwanza kanikamata, kanifunga minyororo, hakuna kwenda kanisani. Unaona unaenda kanisani, utaenda utavaa nini? Unaona unaenda kanisani, utaenda yani utaombaje? Yamejaa matatizo, matatizo, matatizo.
Mm.
Basi yule mama nikamwelezea kwa ufupi mpaka akameelewa. Baada ya hapo akaniambia piga magoti na kuongoza sala ya toba. Na sio kwamba nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nimeshaokoka. Lakini kupitia ushuhuda huu nataka nielezee ile ibada ya asubuhi waliokuwepo ya kwamba utii.
Amen.
Unaona? Sasa mimi nikaa sijatii ile sauti ya Mungu.
Amen.
Mchungaji ananipigia simu, mbona sikuoni mpendwa? Nitakuja. Na nikiona saa nyingine simu yake sipokei, kwa sababu naona tu ni wababaishaji. Yeye kule anakula anashiba, mimi anajua maisha yangu. Naona bora nibaki nifanye kazi labda nitafanikiwa. Ukibaki shetani kakila.
Amen.
Ukibaki shetani kakimaliza. Mara mtoto kaugua. Basi alikuwa ni misukosuko.
Mm.
Lakini baada ya pale ule mama alichonielekeza akanambia anakuongoza sala ya toba. Na baada ya hapo Jumapili nenda kanisa fulani. Nikamwambia sawa. Aisee, nilimshangaa Mungu.
Mm.
Nikaenda kweli nikachukua ile hatua ya utii kama baba yetu alivyotufundisha asubuhi.
Amen. Amen.
Jumapili nilipofika mimi nikaenda kanisani. Nafika kanisani wiki ya kwanza Jumapili nimesali. Jumatano mchungaji akasema usikose kuja kwa sababu tunakuwa na ibada nzuri sana ya ukombozi wa familia. Nikaenda nikasema huyo kwenye ukombozi wa familia, hebu ngoja niende labda nitakombolewa. Kufika mchungaji akasema tutakuwa na Jumapili tutakuwa na ibada ya udongo. Kweli mimi nikafika nyumbani nikamwelezea mume wangu. Sasa nyumba haina hata geti bado. Nikasema mimi naona aibu sasa, mchana ndio nataka niende kanisani, nachotaje udongo watu wananiona. Yule baba akasema aha, imani pale tunapoweka sasa imani.
Amen.
Akachota pembe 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 pembe, akasema wenyewe watu wanaporoga, mbona wanaroga mchana? Nazi tunazikuta asubuhi, mayai tunayakuta asubuhi. Hakuna kumwogopa mtu. Kwa Mungu ni zaidi.
Amen.
Tukachota udongo, chota udongo, chota udongo. I say nilipeleka udongo kanisani. Baada ya yale maombi nilimshangaa Mungu kuliko unavyofikiria.
Amen. Amen.
Nilirudi nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili, tayari benki wananiambia kwamba bado wiki mbili tunakuja kunadi nyumba, na tayari sisi tumeshakubali, tumeshashuka tukasarenda. Tukasema okay, nyumba ikiuzwa chochote kitakachobakia tutarudi kijijini. Mimi kwetu ni Mwanza, mume wangu ni Tabora. Tukasema tutaenda Tabora, tutaanza hata kwenye udongo. Lakini Mungu akasema haiwezekani. Kwa kuwa umeniamini, nitakuonyesha miujiza.
Haiwezekani. Amen.
Nilimshangaa Mungu baada ya pale mtu mmoja alikotokea hata sijui akanipigia simu, na sio kwamba nilikuwa simuombagi msaada, tulikuwa tumeshamuomba mpaka ikafika hatua tukasema basi, si ndugu si wazazi wote walikuwa wameshatuchoka na kutukataa. Lakini baada ya pale mimi nikashangaa usiku nikiwa napika, nashangaa simu, nikaambiwa cheka kama hujawahi kucheka. Unacheka una raha gani? Nikajichekesha tu. Akaniambia cheka kama hujawahi kucheka. Haleluya.
Amen.
Basi nikacheka nikafurahi. Akaniambia kwamba nilikuwa nina mategemeo ya kupata pesa yangu, sikutegemea kama ingekuwa ni nyingi hivi. Yaani nimepata pesa nyingi mpaka namshangaa Mungu. Lakini Mungu ananiambia nikubariki.
Amen.
Haleluya. Ndio pale tulikojifunza kwamba Mungu atakuletea msaada toka patakatifu pake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio jambazi aibe kule mimi aniletee pesa yake.
Amen.
Hapana, ni Mungu amelipa mafao ya mtu. Yule mtu akasema ninasikia kukubariki. Haleluya.
Amen.
Taja kiasi unachotaka.
Amen.
Mnadaiwa shilingi ngapi benki? Jamani wapendwa, nililetewa pesa burungutu, nimelishika hivi. Nikasema ngoja nifanye surprise. Baba alikuwa ameondoka, akarudi kutoka kwenye mihangaiko yake. Kachoka sana, anajigonga gonga tu miguu hivi. Kama unavyojua ndani kukiwa